Zilipotangazwa taarifa za kufariki kwa MC Pilipili, zikaja taarifa nyingine ambazo zilidai kuwa alitakiwa kwenda kusherehesha sherehe jana Dodoma, mida ya usiku, na kabla ya hapo ndio mauti ukamkuta. Sasa Ayo TV imempata bwana harusi ambaye ndio harusi yake ilitakiwa kwenda kushereheshwa na MC Pilipili siku ya jana kabla mauti hujamkuta. Huyu jamaa anaitwa Festo. Anatueleza story nzima namna ambavyo ilivyokuwa kwenye makubaliano ya yeye na MC Pilipili kwenda kusherehesha shughuli yake.
Kimsingi shughuli ilikuwa ianze jana jioni.
Ndio.
Ehe, na MC Pilipili tulikuwa tushaongea naye before tukaconfirm kwamba atakuwepo.
Ndio.
Mwenyekiti wangu aliongea naye mida ya asubuhi
Ndio.
kwamba yupo safarini anakuja.
Ndio.
Mwenyekiti wangu wa kamati, lakini mimi binafsi alinipigia kama siku 4 nyuma hivi,
Ndio. Ndio.
akawa anataka confirm, maana shughuli yangu kimsingi iliahirishwa, ilitakiwa Jumamosi ile iliyopita.
Mm.
Sasa kulingana na mazingira yaliyotokea haya machafuko, ikawa imesogezwa mbele kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo akawa na mashaka, akawa amenipigia kwamba hii shughuli ni kweli ipo hiyo tarehe mlioipanga?
Me.
Nikawa nimemthibitishia kwamba shughuli ipo.
Ndio.
Basi akanitakia kila la heri ya maandalizi na akaahidi kwamba atakuwepo.
Ndio.
Basi jana kulivyokucha siku ya shughuli, mwenyekiti alinidokeza kwamba amewasiliana naye na yupo njiani anakuja.
Me. Ndio.
Japo mimi binafsi aliniambia kwamba atakuja siku ya Jumapili, ataanza kwanza na ibada ya asubuhi kanisani, afu atapanda SGR, atafika huko mchana, jioni tutaingia kwenye shughuli.
Ndio.
Sasa nafikiri itakuwa alipata dharura kidogo, akawa amewahi kufika.
Mm.
Basi bwana, jana baada ya hadi kufikia mimi kufunga ndoa, kwa maana ya tukio la kanisani, ile jioni tumeenda location kwa ajili ya kupiga picha.
Mm. Mm.
Mida ya saa 12 mimi nikiwa location ndo napewa taarifa kwamba bwana MC Pilipili hatunaye tena.
Mm. Do.
Aisee, hili swala lilikuja kwa mshtuko sana, ukitegemea tulikuwa tunategemea yeye ndo atushereheshe shughuli yetu, na ukizingatia ukubwa wa MC ambao tulikuwa tunamtegemea, tukitegemea kwamba shughuli itafana,
Mm. Mm. Mm.
lakini ndo hivyo, habari zikawa zimetujia kihivo. Tulishiwa pozi wote, yani kuanzia wenzangu, ndugu, jamaa, familia pale tulikuwa tunapata picha na hadi mafotografa wenyewe.
Da, poleni sana.
Asante sana.
Na ye hakubahatika kuja kanisani kwa hiyo.
Hakubahatika kuja kanisani, maana yeye kipindi chake of course kilikuwa kinatuhusu kule ukumbini.
Aya, makubaliano yalikuwa ni ukumbini tu, na ukumbini alitakiwa kuingia saa ngapi?
Ukumbini ni muda wa shughuli kuanza saa 1 jioni.
Saa 1 jioni. Mlikuwa mmemlipa advance au mmemlipa kabisa ama ilikuwaje makubaliano?
Tulikuwa tushamlipa advance tayari, na jana mchana kabla ya kuingia ukumbini alitakiwa amaliziwe hela yake.
Mm. Mm. Mm.
Maana uzuri wa hii shughuli yangu, mwenyekiti ambaye anaiongoza ni jamaa yake na MC Pilipili wanajulikana siku nyingi, kwa hiyo hatukuwa na shaka na kazi yake, yaani uwepo wake hatukuwa na shaka naye.
Mm.
Kwa hiyo tulipanga tumpe hela yake yote kabla hata shughuli kuanza.
Mm. Da, poleni sana. Sasa kwa taarifa hizo nyinyi aliyowapatia taarifa alikuwa ni nani?
Mimi binafsi taarifa nilipata kupitia kwa katibu wangu wa kamati.
Ambao labda wenyewe waliona mitandaoni au kuna mtu aliwajuza?
Wakati tukienda kupata picha pale, katibu akawa akaniita pembeni akanitonya hii habari.
Mm. Mm.
Kwanza of course aliniacha tukawa tumemaliza lile zoezi la picha.
Mm.
Ila tukiwa ukingoni kabisa kutaka kuondoka zile location, ndo akaniita pembeni kunitonya kwamba bwana, nasikia MC Pilipili hatuko naye.
Mm. Mm.
Nikamuuliza, baada ya kushtuka na kujiuliza uliza hapa na pale, tukajaribu kuulizana imekuwaje tena, nini kimempata?
Mm.
Kiukweli hakuna ambaye alikuwa na taarifa rasmi kwamba imekuwaje, lakini tu habari zilikuja kututhibitishia kwamba huyu mtu hatupo naye tena, maana hata mmoja wa marafiki zake wa karibu akawa amekiri kwamba yeye yupo mochwari akishughulikia mwili wa MC Pilipili.
Mm. Eh. Mm. Mwili. Mm. Sawa sawa.
Na
Pole sana. Sasa baadaye mlipata mbadala wake ama ilibidi ilikuwaje ili shughuli isiharibike?
Kiukweli kamati ilifanya kazi ikiongozwa na mwenyekiti, japo alikuwa katika hali ya majonzi, ukizingatia MC Pilipili alikuwa karibu sana na mwenyekiti wangu wa kamati, lakini alipambana hivyo hivyo, tukawa tumefanikisha kupata mbadala.
Mm. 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 Okay.
Yeah, tulifanikiwa kupata mbadala, tunashukuru kwa hilo.
Na ilikuwa ni siku yenu muhimu, siku ya furaha, na ilikuwa wenyewe mnajua mlikuwa mmepanga kusherehekea, kufurahia. Shughuli ilikuwaje kiukweli, ambavyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho baada ya nyinyi kupokea hizo taarifa?
Kimsingi kila mmoja ni kama alikata tamaa kwa namna fulani. Wewe mwenyewe nafikiri unafahamu kwamba MC Pilipili ni MC mkubwa na jina kubwa, ni maarufu. Kwa hiyo hata wageni waalikwa wanaposikia kwamba kutakuwa na MC Pilipili ukumbini, kwa hiyo watu wanakuwa na ile hali mapokeo ya kutaka kushuhudia hicho kitu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hizi taarifa zilipotujia, haijalishi mbadala kwamba ni nani, lakini watu wakawa na mashaka, ikiwemo mimi mwenyewe nikawa na mashaka kwamba hapa sasa shughuli yangu inaenda kudorora.
Mm.
Shughuli yangu inaenda kudorora kwa kuwa nilikuwa nategemea MC atakuwa huyu, lakini hadi sasa hivi mbadala wenyewe bado simfahamu. Na kwa hiyo nashukuru mambo yalienda vizuri.
Mm.
Siwezi kusema kwamba mbadala tulimpata kufanya kazi vizuri, hapana.
Mm.
Alikuwa vizuri tu, lakini hayakuwa malengo ambayo tulikuwa tushakaa muda mrefu kwenye kamati kwa ajili ya kusherehesha shughuli yetu.